Biblia inasema kwamba Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119, akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Amen.
Nyuma y'okoiborwa gwa Tera, Nahori nigo amenyete emiaka 119, akaibora abana abamura na abaiseke. Ekero Tera abeire n'emiaka 52, akaibora Aburamu, Nahori na Harani. Oyo noro omoroberio bw'ororeri rwa Tera. Tera akaibora Aburamu, Nahori na Harani. Harani akaibora Loti.
Bwana alibariki neno lake.
Sasa nilingana
Wengi hawajui
bange bameti Tera nimo, Nahori nimo,
Tera ni nani, Nahori ni nani, na hata pia Harani ni nani.
eba Alan nimo.
Hawa ni vijana wa Tera
Abana bana bamura ba Tera
ambaye alizaa watoto watatu.
abibulita abana batatu
Hata watoto wetu shuleni, unapoenda kuulizwa baba ya Abrahamu ni nani, leo umejua ni nani watoto wa shule?
n'abana baitari sukuru obolo na Isabra nimo. Abana besukuru abo bamanyire Isabra nimo.
Watoto wa shule,
Abana besukuru
baba ya Abrahamu ni nani?
Isabra nimo.
Wapi watoto wa shule?
Abana besukuru ngaibali
Hebu tusimame watoto wa shule.
bali bagosoma bona tena
Watoto wa shule.
bana bali bagosoma
Kwani hapa hakuna vijana wa shule?
abasabe sukuru be bagosoma
Grade 7, 6, 8, 9.
bali sano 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 isato kianda
Tulikuwa tunajua baba ya Abraham.
twamaete Isabra
Asante, leo tumeongeza kujua.
yamana
Baba ya Abraham
Isabra mwakurukwa
anaitwa Tera. Vitu vingine mnashika kutoka kanisani.
ebindi mwagwasoma biguru mwasega
Na ninajua pengine unaweza ukauliza swali kama hilo katika mambo ya CI hii.
ana woli woli kuneri samana ali asiya
Mama mwalimu, asante. Baba ya Tera, baba ya Ibrahimu alikuwa anaitwa Tera.
Isabra mwana kutera ebara bana batatu marika batera
Akazaa watoto watatu. Biblia inasema hawa vijana watatu walikaa mpaka kijana watatu akaoa.
abasaya batatu bakabara bikumusaya gatatu akanyoma
Biblia inasema alipooa akipata mtoto mmoja akafa.
marika bakanyomete akanyora omwana omutang'ani agakwa
Kijana wa Tera mmoja akafa.
omusaya otera oyo agakwa
Alafu baba yake akashika yeye.
eri bono Isaka gutindeka
Na hakuna kitu kibaya kama mzazi ambaye mtoto wake akufe na mwacha akiwa hai.
egento kebe nkei uno omoibori oyi bono omwana oyo asire anatiga kare moyo kutera omwancho kwa Nyasaye naende tari buya
Hiyo sio mapenzi ya Mungu na sio vizuri. Yaani mtu anazaa mtoto mmoja anakufa, baba akamshika ambaye ni Tera.
otibere omwana oyo amo naende osira ise oyo Tera akamotindeka marika otebang'a
Biblia inasema ya kwamba huyu kijana alipokufa, Ibrahimu alikuwa hajaoa.
omosaye wakwete mbere mwetaranyoma
Ibrahimu alipoona Tera amekufa, naye akaoa msichana ambaye anaitwa Sara.
mbere mwakora Tera osirire era akamunyoma Sara
Amina. Sara naye pia akakaa sana bila kupata mtoto.
Sara akabegeka mwana takonyora omwana
Ile ni hiyo misingi ya kina.
eibona amaroso akorwa
Abotera. Abotera.
Misingi ya kina.
amaroso akorwa rari
Sara akawa tasa kwa miaka.
Sara akaba omogomba ase emiaka
Na hata pia kwa kina Ibrahimu kwao, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaabudu miungu.
ebasaba Ibrahim amariko atabana gusasima Nyasaye
Amina. Sawa Ibrahimu.
kwao Abrahamu
Bana sasa
walikuwa wanaabudu nini?
Nyasaye.
Mungu ndio hata yeye kwa yako.
Kwa
Sawa Ibrahimu kila mtu anasema.
Abrahamu walikuwa wanaabudu nini?
Nyumba.
Sara keracho.
Kati Sara alikuja huko,
Ama tuka kaenda mpaka kama kwenye mlango.
siku mingi zikapita, ndiposa akapata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abape
Biblia inasema wakati kijana wa Tera alikufa,
alikuwa kila musayo yote akwe
alikufa akiwa na mtoto mmoja.
akwe ndo mwana yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abape
Na tukiangalia maandiko tusome, tukianza kukaa na kuchambua Biblia,
toikara sisi kuli kule maliko boronge
pia inasema ya kwamba Rachel pia,
au tena na lecho baigo
Rachel alipokuwa anasikia
Rachel bono kare ngaki chokobina.
Naye pia wakati wa kuzaa akazaa akafa.
Ere bono ngiki yokoibora wakoibora agasira.
Imagine hiyo ni misingi ninaendelea kuwaonyesha.
Bono ina maroso ndase niko borokereria.
Tera akazaa mtoto mmoja akafa.
Tera akibura omwana oyomo agasira.
Rachel pia, hiyo ni kwenye hiyo misingi.
Rachel nere baigo. Abona ase amaroso aywo.
Naye pia alipokuwa anazaa mtoto wa kwanza akafa.
Nere akibura omwana bwa ritang'ani nere agakwa.
Unaona vile misingi inafanya kazi?
Oyo bono na amaroso akore ere bono ogosira.
Naye akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Bono esabakwe.
Haleluya. Naye pia akafa.
Rachel nere bono ogosira.
Maandiko yanasema ya kwamba hiyo familia ilikuwa na misingi mingine ambayo inaonyesha kifo.
Arikagoteba ng'a enkeriyo yaenge na amaroso ayo bono iga y'amakweri.
Unajua kuna familia hata ukiwaambia kuna misingi nimesoma na nimeona.
Ano maete chinka nchiro. Nobateba bono amaroso naro nasomire na narore.
Wacha tukae tuone vile tutafunja hii misingi kupitia damu ya Yesu.
Twekaransa moto kuna maroso akitule mbere ya Yesu.
Vile kila mtu ako kwa dini yake,
Ona kuro moto kera ase dini yaye.
hakuna mtu ataelewa na hakuna vile watakubali.
Ote yoramanye. Naende nche baranchi.
Sasa wenye ambaye hawakubali, unaona sasa kifo kinaandama hiyo familia.
Bono bari baranchi. Bono ocha makweri akubwatie enkeyo.
Ndio lakini chifamili chine chiro no batali kana yabonire ngachira kuliga na nyingi ndio kimo chana nene misingi.
Tunaelewana kweli? Kuna familia zingine unaambia kwamba nimejaribu kuona kuna misingi ambayo inatusumbua.
Tocha matona kidogo sana misingi.
Kwenye pamoja tunaharibu misingi.
Bande bali wacha.
Wengine hawatakubali.
Sababu kana ne dini ya
Kwa sababu unapata anashiriki huyu ako na dini yake.
oya ne dini ya no batali ngene ngene kimo chana.
Ukiambia kwamba hii ndio kitu inatusumbua, hautapata kukubaliana.
Toiko na wao wachana. Sababu wengine hatujasoma kufikia ya maandiko.
Kera bantu barasomekera malikaya.
Sasa unapata misingi inatusumbua kwa boma kwa sababu kila mtu kwa boma ako kwa dini yake, sio rahisi kuelewana kwamba ni misingi inasumbua.
Bono kwanyora marusa gotana chinka kero omonto ase dini yaye abanto marusa marusare omochando.
Ndio sema kwa karakara.
Tunaelewana ama tunaenda mbio mbio?
Kwa sababu katika familia unapata wengine ni wa SDA, wengine ni Wakatoliki, wengine ni waokovu.
Okoba ase chinka. Wanyora bana n'abasada, bana n'abakatoliki, bana bagotoleka.
Sasa watu wa wokovu wakipata hii siri ya misingi ambayo inasumbua,
Abatore bakanyora omosio oyo gochanda abanto.
hata ukitaka kuleta hiyo familia pamoja na useme wata kufunja hii misingi, au wengine watakwambia sisi hatujawahi kusomeshwa vitu kama hivi,
Obeke enke eyamo. Naende otagete buna bono amaroso aya. Abandu bagatanya tumang'ana nayo tanya konyarokereriwa.
na misingi kama hiyo inamaliza boma.
Naende bono amaroso naye akoreka.
Mwana baba mwana nani?
Aye mama nyakora ebinto buna ebio.
Ushawahi kuona vitu kama hiyo kweli? Ni kwa sababu ya kutakuwa katika umoja, kwa sababu neno hili ili ukapata kulisoma na kupata ufunuo.
Okoba ne gotaba ase obomo. Okoba ring'ana eri. Erio nyora korisa omonyene okoigorerwa.
Tukianza kuelezea watu wa dini nyingine hamuelewani, watakuambia Yesu alimaliza pale msalabani.
Tochagotebi abanto be chidini chinde. Mokoigwana. Bagoteba Yesu ase yakorete ase omosalaba.
Maandiko anasema tunapokea uponyaji kwa mapigo yake Yesu.
Arikabateba. Tokonyora okobwenigwa. Toro gwako announce.
Pia yote yameisha msalabani.
Heiri ase omosalaba.
Lakini si watu wamejaa kwa hospitali?
Era abanto be chidakitari.
Tuko pamoja kweli?
Ramu.
Si watu wanaenda hospitali?
Ase abanto nyagitari bamenyete.
Pale Yesu alimaliza magonjwa msalabani.
Yesu nakorete amarero onsi.
Lakini si watu wamekaa kwa hospitali?
Bono ase abanto bare ase chidakitari.
Maandiko yanasema dhambi ziliisha msalabani.
Arikabateba bono ebi bikere ase omosalaba.
Lakini si watu wanabeba dhambi?
Abanto baria bakora ebibe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu Mang'ana buna aya.
Mambo kama hayo lazima tukiwa pamoja tusome maandiko kama hayo, tupate mtu mwenye amepata ufunuo, tuwe pamoja katika hali ya kuharibu hii misingi, boma itafanikiwa na itaendelea.
Bono intwe abasoma. Tusoma mariko buna aya. Onyora omonto oyo okoigorerwa. Babasoma ase enchera okere maroso aya. Chinka chigenderere na kobwirwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Salimia mwenzako, mwambie amuka, mwambie wacha kulala, mwambie misingi inatusumbua sana,
Bani mama tokana na matiago oke. Yake kurara. Maroso aya tusandire mono.
mwambie shida ni misingi,
Otende chane mono maroso.
lakini leo tumegundua.
Wala tu amani lobisi.
Bwana Yesu, makofi mazuri.
Akere chingo chinga.
Hebu Mwanzo 29:26 inasema nini?
Chakona 29 45 leo.
Unajua kuna familia zingine misingi ya kifo imefunguka.
Maita chinka chine chiro.
Amaruso ya makweri bona igorere.
Yaani unapata watu wanaenda mmoja mmoja.
Konyara motakana ya moyo.
Lakini wakati unapokaliza na kusema
Wale kila baikaransa ndo batenga.
sababu ya hii kifo,
Ona ekiye chaka makweri aya.
hakuna mtu anaelewa.
Ontenyo kumanya.
Lakini ikiwa wewe unajua na familia yako unaomba na unasema kila malango ya kifo yamefunguka, nimeyafunga.
Akanya kumanya ti. Neka yao. Yogosaba. Gwateba. Ebisieri amakweri bigwere bona bisiekire.
Sema kila malango ya kifo yamefunguliwa kinyume na familia yangu.
Ere bisieri amakweri bigoreirwe. Montaneka yane.
Sema nimeyafunga kwa jina la Yesu.
Ya Yesu.
Madirisha ya magonjwa yamefunguliwa kinyume na familia yangu.
Amarwaire. Aigoreirwe. Montaneka yane.
Sema nimefunga kila malango ya kuharibu familia yangu yamefunguliwa.
Enka yane. Bigoreirwe.
Sema tumeyafunga. Katika jina la Yesu. Bahari ya kuharibu watoto wangu, bahari ya kuharibu familia yetu. Amen. Tupigie makofi Bwana Yesu. Tukae. Unajua tunaendelea kuomba. Hiyo tunaendelea kuomba. Hebu Mwanzo 29:26 inasema nini?
Inasema kwamba sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Amen.
Haki Kisii.
Labani akamoiraneria, aiga seito intwe titori gokora bo, gosokia omoiseke omoke na gotiga omonene.
Bwana Yesu asifiwe.
Onesaba iyo yako
Huyu ni Yakobo aliyoko kwa misingi
akanyamasa amarusu
ambaye kwao kama msichana mkubwa ama kijana mkubwa atapanda,
abusobo konya musara manene osumunya omuntu manene tara simeka watara simeka bitu yo kabarta simeka nalo na nababori
kama atapanda mahindi, wa pili hawezi akapanda. Kuna mambo kama hayo kweli? Si kuna familia zingine ziko hivyo?
chinga chini choshi
Kama msichana mkubwa ataolewa, mdogo hataweza kufanya nini?
konya munyara manene tara nigo ketako nyaro konyomo alikawateba
Biblia inasema Yakobo akafanya kazi kwa miaka 7.
yako akore gase miaka yetani
Na alikuwa afanye apewe nani?
yale kakora ngoro
Ewe Raeli.
Apewe nani?
ngoro
Lakini alipomaliza wakafanya harusi, alipewa Lea, mtoto msichana mkubwa.
ono gakorete akore nyangi ewa ewarecho musoko manene
Na vile alikuwa anapakwa nini? Nini ile unajipaka mpaka unakuwa msichana mdogo?
kiri bakwa kwa wala basika basika bangi
Wa mama. Foundation. Makeup, huo nipigia wa mama makofi mazuri.
bakira bana chiko bichimere kapi
Mtu alete makeup anipake bwana.
montareta meka kwa na kiboroke bantu bako manya bakamwako oyo Recho
Watu hawatanijua. Walimpaka huyu Lecho Lea makeup.
akare meka
Na Lea ndiye alikuwa msichana mkubwa.
nana ndo ko kwa manene maite nkiabe yaka bakamunyu tamanyete
Unajua nini ilifanyika? Yakobo akamuoa. Hakujua. Yeye alijua ni yule alikuwa anataka.
amendro limona yatagete
Biblia inasema wakafika mpaka nyumbani.
alikataka waika bakanka ankio bawochikotara bawosoka
Kesho yake wakienda kutembea, walipotoka nje, ndiye alifunguliwa macho.
ria kwigura maiso
Akapata sio yule msichana ambaye alikuwa amefanyia miaka 7.
okonya teki bona kanya parere birusi nyake tano okomoboria teki osai watoka
Akamuuliza, kwani uko hapa aje? Na yule akasema, si mimi ulioa.
uli wataka tene chikwanyo
Yakobo akasema lazima nimrudishe huyu.
yako wote ngona mwira ni
Biblia inasema akamrudisha kwa Labani.
alikata bona komende sisi laba okomoria Labani kiaga basonga na kumega Labani akamwambia ase amarosa ase
Akamuuliza Labani, mbona umenifanyia vibaya hivi? Labani akamwambia, hapa kwetu, misingi ya kwetu, hautaoa msichana wa pili kama msichana mdogo mkubwa ataolewa.
kwenye munyaro kwenye mutani Kore.
Tena kama utafanya miaka 7, nikubaliwi wewe watu wangapi?
Naende bono nabo okora emeremo emiaka etano ebere. Nkwebono onye kwarenga.
Asina utakomera kwenye moswati maneno yako.
Kuna mahali huwezi ukapanda kama mtu mkubwa hajafanya nini?
Amina. Asina utasamwe onye tumtete tangani mongo.
Kuna mahali huwezi ukavuna mahindi na mahindi ya kwanza kutoka kwa shamba.
Onye momoro mwana karatu.
Kama kijana mkubwa hajatoa hiyo mahindi.
Oigumara sarako.
Kuna pengine inakuwa hivyo.
Ekinge toki.
Hiyo ni nini sasa?
Hiyo ni misingi.
Haina maroso.
Amina. Wewe ni msichana wa kijana watatu, umezaa vijana.
Aya bwana no mwezi kwa mumuro gatatu. Ewe ya bamura.
Msichana kijana wa kwanza hajawahi kuzaa kijana.
Mumuro gatatu na kanyaro mumura.
Kuna mahali misingi hiyo ipo.
Asana maroso na yaro.
Na watoto vijana ambao uko naye hawataweza kufanikiwa kama hao wa kwenda nyuma hawatazaa vijana.
Na bana be ko bata mura bakanyara gweta kanya baba ya bare bora bana mamura.
Yaani kuna misingi mingine iko kwa familia zingine hiyo.
Ona maroso na ya na sichinga mnayo.
Amen. Tunaelewana?
Kamene to amo.
Kuna mahali hautazaa kijana ambaye awe
Asana ota iburo mwana mumura na ya.
kama kijana mkubwa atazaa kijana.
Onye mumura mutangi tara iburo mwana.
Familia zingine ziko hivyo.
Chinga chinga msio.
Hiyo
Ikito keroka.
tunaita misingi.
Amaroso.
Yakobo akalia na akauliza, kwa nini unipe huyu na nilikuwa nataka ule?
Yakobo kolera. Okoboria. Kijagara oboyega natagete oyo.
Akamwambia, kwa misingi ya kwetu sisi hautaoa msichana wa pili kama msichana mkubwa ako kwa nyumba.
Omatenga marosaka. Intwe. Tokonya musiko kabe kwenye mandakare nyumba.
Hakuna vile kijana wa pili ataoa kama kijana wa kwanza hajaoa.
Chirate ye mumura okabera konyoma kwenye mutangi tara nyumba.
Mshawahi kusikia mambo kama hayo?
Aje kwa mangana naye.
Ile inaitwa, ambia mwenzako ile inaitwa misingi.
Jige korokwa. Ebiyo bina yako kwa maroso.
Mwambie ile ni misingi.
Aya ibona na maroso.
Bwana Yesu asifiwe.
Ona isa
Misingi ya kwao kijana
Amaroso asa wo mumura.
ikikutana na misingi ya kwao msichana, kama misingi ya kwao msichana ilikuwa misingi ya wizi
Bakomera na maroso asa wo munyaruka. Konya maroso asa wo musika aika yo wi.
na misingi ya kwao kijana ilikuwa misingi ya wake wengi, misingi ile ikikutana, hiyo misingi itasumbuana.
Amaroso asa wo mumura. Aika maroso kwenye maroso wake Maroso ya komerana. Maroso ya kocha.
Hata kama watu wanafanya kazi, hakuna vile wataelewana, na hiyo ndoa hakuna vile itaelewana.
Ama taba kwa mirimo. Lete mare kwa. Nenyo me mo ta
Hapo lazima vita viwe vingi.
Abu ke serie be nene.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona ndoa yangu inasumbua, nikiona ndoa yangu inasumbua, hata kama nimekuwa mkubwa hivi, lazima niangalie wapi?
One sawa. Ona kore nyuma yao kendo Kore nyuma yake kendo. Ina abelo mwana naiga. Ikali gari raria.
Niangalie wapi?
Ni gari raria.
Mahali nilifanya nini?
Ani sina karta kereki.
Hebu tuangalie Isaya 65:22.
Isaya 51.
Kuna mtu mmoja, tukiendelea kuangalia hapo, ambaye alienda Canada.
Ara montoyo. Toda sino kore yako. Chita Canada.
Ameishi huko miaka 48.
Abenda alisi miaka yenye 45.
Sio yeye ako na miaka 48.
Kaliro bata 46.
Ameishi huko miaka 48.
Amenyira abe miaka yenye 46.
Mpaka amekuwa na nywele nyeupe.
Bikobere ne chibuche.
Lakini ametoka huko hana chochote.
Ono rura saria. Tari na kende gionsi.
Hakuna kitu ako nayo.
Kende nge yabwate.
Yaani amekuja hana hata familia.
Bono nebe enka tari na nka.
Akiulizwa kwa nini umerudi bila familia, anasema nilioa mpaka nimesomesha watoto wamemaliza university, lakini sasa hatuelewani na mke.
Gakoboriwa. Nakiwasho neba nenka. Abatabanga na nyomete. Basomia bana bakakule university. Bono tulikuwa na mono musubati.
Mimi nimeona nimekuwa mzee, wacha nirudi Kenya nikuje kuoa.
Chibono karara. Abero mogaka. Engine na Kenya. Incha ko nyoma.
Wapendwa, mtu amemaliza kama ni miaka 48.
Abanchu. Moto bena alikana ni miaka 45.
Unafikiria miaka 48 ambayo amemaliza huko, ukiongeza na ile yake, atakuja kutunza ile familia kwenda hawezi.
Yeke yesha kwa Ukora kuniri ai. Naye ne kama na nanya.
Msichana wamekosana huko, watoto wameenda kando, yeye amerudi hapa Kenya hana mtoto, ndiye anaanza kuoa
Ali wa macha nyamu musubati. Abana bachira nao. Erochire ga na mwana.
Sababu cha kwenye mabono.
Hiyo miaka 14 amemaliza huko.
Miaka yonse ya kuidanya.
Tukiongeza na yenye alikuwa na sometimes wacha tuseme alikuwa na 25.
Kero kenda wate 25.
Tukiongeza hiyo imekuwa ngapi?
Tokomenta ile yake kwa
73. 73.
25
25.
plus 14 imekuwa
Okomenta 23.
70 73.
3.
Miaka 73.
Anakuja kuoa nani?
Musa kunyoma.
Hakukuja na kitu kutoka Canaan.
Kazi na kile kuwalitana na.
Amekuja bure.
Ochire bosa.
Atakuja kuoa nani miaka 73?
Musa kunyoma ne yonse.
Alio misingi
Akanyama samaroso.
ambaye
Ayo.
hawaelewani.
Bali
Misingi ya mzee inamwambia sisi kwetu tukifika saa 3 saa 4, saa ile watu wanalala, lazima tuende nje kidogo tucheze.
Amaroso mwanga kumutebia. Intu seito. Itwagere chinsa toinye. Yabantu baraire. Wikatole suko akego kunywe peo.
Na msichana anamwambia sisi kwetu tukilala tumelala, tukifunga mlango tumefunga.
Mwise kumutebia. Naitwari seito. Itoraire. Twarari. Twasekire misiye.
Na kijana anamwambia tukifika saa 4, saa ile watu wamelala, ni kuondoka nje tukate hewa kidogo.
Twasiekire. Mumuro kumutebia. Tuweke chinsa abantu baraire. Osoke. Kunywe peo ke.
Unajua misingi kabisa kuelewana.
Orne nisikie kama kuiwana.
Mama akamwambia mimi sitaweza.
Bonga kumutebia. Chitikonyara.
Kama wanatoka nje saa 5 saa 6 siwezani.
Wala wasoke sana. Nje tikonyara.
Wewe ondoka uniache nikilala.
Ayesoka.
Mama anamuuliza, mbona huchezi kwa nyumba?
Utigende kinai. Muno mo. Tute otengera nyumba.
Si tuko na TV kwa nyumba?
Donne tine nyumba.
Tuko na kila kitu kwa nyumba. Na nyumba ni kubwa.
Yonsi nyumba. Ande nyumba ne.
Kwa nini hauchezi kwa nyumba?
Tute waka ndombora sa nyumba.
Mzee anamwambia huko kwetu hatuchezi kwa nyumba.
Wako mutebia. Ali tatiyo chesa nyumba.
Tukiondoka nje ndio mahali pakubwa pa kuchezea.
Tosokire. Mara aya se.
Mama akamwambia sisi kwetu kama tunaingia kwa kitanda saa 4 tumefunga ni kulala.
Leo matese ito. Tosire darasa ito. Mara ni kurara.
Hiyo familia zikakosa kuelewana.
Ono chi eke ye kama pewa.
Hiyo misingi ikafanya nini?
Amarosa ya karke.
Misingi ikafanya nini?
Amarosa korke.
Ikakosa kuelewana.
Amarosa kama pewa.
Mwisho wakakosana.
Omari baka
Mzee amemaliza miaka 48.
bakolere myaka ya 53.
Amerudi Kenya, ana mtoto, ana pesa, imagine, ana mke.
Uchira ake. Tali na mwana. Tali na besa. Okumia. Tali no musubati.
Uliza mwenzako hiyo ni misingi gani?
Bori bino na ayimono maraso.
Muulize sasa kama ananiamini.
Bori.
Ha? Mwanzo 11 hiyo 28 inasema aje na 29?
Tusome Isaya 65:22.
Oh, yeah, Isaiah 65:22. Hebu soma, tulikuwa hapo. Isaiah 65:22 inasema aje?
Inasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine.
Aha. Mhm. Mm. Ehe.
Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Mhm. Amen. Kikisii.
Tibakoba bakoagacha chinyomba, na abanto abao bachimenye, tibakoba bagosimeka endagera, na abanto abao bayerie. Buna koreng'ana obogima bw'omote bore, naboigo na obogima bwa abanto bane borabe, na abachore bane mbabe bakogokera emeremo y'amaboko abo ase engaki entambe.
Totenene.
Tusimame.
Tunaomba hili andiko likapata kutimia juu yetu.
Tosa marikanya lebikirna asama.
Naomba hili andiko likatimia juu yetu.
Marikai kirana sama Mani saba.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hivi, kuanzia leo chochote nitaandaa ambayo ni kazi ya mikono yangu, sema lazima nitafurahia, lazima nitafurahia kwa jina la Yesu.
Tote baiga. Chakare. Inde mwanzo kwa Manga sema kwa. Kawono kere. Ngokere ya Yesu.
Sema sitapanda mahindi, watu wengine watakula.
Ndio Anu bachikulia.
Kile nitafanya lazima nitafurahia kwa jina la Yesu.
Ndakore. Bagokere. Ya Yesu.
Lolote nitakayopanda, nyumba nzuri nitakayejenga, hakuna mwingine
Akakuja simeke. Ikena gache.
Mpaka magonjwa yanakuja, watu wengine wanaishi ndani.
Amarwaire acha abantu bana bamenye nyumba
Kila ambalo utafanya lazima utafurahia.
ora rosi bikokere
Sema nitafurahia kazi ya mikono yangu.
ningokere
Tutaishi kama maisha ya mti. Bwana Yesu asifiwe.
Anaitwa
Hivyo sasa ni lazima tukubaliane kwamba kifo kimejaa, alafu tukubaliane kwamba tunakufa.
ngabona makwerisa watatu
Wapendwa, tukubaliane kwamba tunakufa.
wana noro
Ndio kifo kimejaa.
ya makweli
Kifo kimejaa ni sawa.
makweli yeye
Lakini kwa kwingine tuseme ndio kimejaa tukufe.
wana watu wana makweli.
Sema kuanzia leo, mimi na familia yangu tutaishi kama maisha ya mti. Tutafurahia kazi ya mikono yetu. Haleluya. Lazima tufurahie kazi ya mikono yetu. Siwezi nikajenga kanisa kubwa alafu mtu mwingine achukue.
Wagache kanisa ne erio omonto mwachani omwakanire akanire
Hiyo nimekataa. Nimekataa. Kile nimefanya kupitia mikono yangu, sema nitafurahia.
ina witira mabokane
Tupigie Bwana Yesu makofi.
ogere chigo
Tunaenda kumaliza. Tukae na tujipange, tunamaliza.
toikaranse mokoro togocha
Hebu tusome hiyo Mwanzo 12 mstari wa kwanza peke yake tumalize.
muchakano 12 musani bwitang'ani koro togocha ine omwari tokore
Hiyo ndio ya mwisho, tumalize. Mwanzo 12:1.
muchakano 12 yemo
Hiyo ni ile kila mtu anaijua na anasoma.
ine rikero omonto amaete naende akayesoma
Omonene agakwana na Abrahamu akamotebia, karua ase ense yao ase na ase amate yao na omochie oiso ogende goika ense ndakworokie. Ningokore obe egesaku ekenene, ningosesenie, ninkore erieta riao ribe rinene, naye nobe omosesenigwa.
Mstari wa pili peke yake. Achia hapo. Mwingine.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu aba
Wakati Ibrahimu aliambiwa toka,
ekero Abrahamu bono ng'anya sana maete
Mungu alijua misingi ya kuwa Ibrahimu ambaye ilikuwa inaabudu miungu.
amaro sasa Abrahamu aye musasi mimi Nyasaye
Alijua Ibrahimu hakuweza kufanikiwa akiwa kwao.
na maete Abrahamu takonyara goeta kara sobo
Ndio maana akamwita akamwambia toka, na ukienda mahali nitakwambia, nitakubariki.
iyo marero motebana soka ena wakona sinda gochi ningosesenye yobona Nyasaye omai
Hivyo ni Mungu alijua kwamba madhabahu ya kuwa Ibrahimu au misingi ya kuwa Ibrahimu haitamkubalia asonge mbele.
Yesu asikulia so Abrahamu amaro sasa Abrahamu takumwanjira nasuke abanchwa
Wapendwa, kuna mahali ambapo umetoka, hata ukifanya kazi hapo hautaweza kufanikiwa, sababu ukitaka kwenda mbele wanakurudisha nyuma.
asinara olumwe na wakwene mako tokanya kuwe ero wata musumusyo akwere ni magega eh
Haleluya! Mungu alipomwambia Ibrahimu akamwambia toka.
eko Nyasaye matayabe oko matebo anya
Unajua watu wengine hata wachungaji huwa wanauliza hivi, unahubiri kwenu?
meta ba na ba ye ba ko riga okora ni sei
Kwenu utaweza kuwa na watu hata 50?
ne se no na ba ne mero ngetano
Mbona huendi mbali?
kita uchira
Maana wanajua mbali
chagare ko are mamaiti bamwewe
watafanikiwa. Na kweli Mungu alipomwambia Ibrahimu toka, alijua ya kwamba nyumbani kwao hataweza kufaulu.
anege mereka banote na mete ko so tai munyara weta
Akamwambia toka, nenda mahali penye nimekwambia,
ko mo ta ko so kana siku cho
mahali nimekwambia utasonga.
abu si ko ta na no suke
Ndio unapata watu pengine wengine wananunua mbali na kwao,
ko ya kono maton ba ko are ko no so
maana anajua kwao nyumbani sio rahisi kufanikiwa, mpaka ujue misingi kama hii au ujue madhabahu kama haya ndio upate kusonga.
kera na mete ko so ka tani ora ko bwerwa we ka bono manya marusunai igwe ni sasi mune iro nyala kosuka gokomanya ando ya eria bona nyala weta
Ukiyajua na ukiyavunja, basi hapo utafanikiwa. Amina. Watu wengi watoto nje wanasoma vizuri sana.
ata bangi bari sikari bawasoma buya
Enda uone hata mwalimu wa kwenu, mwalimu anza kufunza kwao,
genda nabo mwara kyusi acha kora kisomo
Mtoto
Yoga abaibori bagotira omwana.
sasa, huyu mwalimu atatufunza nini?
Ono mwalimu gose kiara
Maana misingi ya kuwa ni walevi, hawana focus,
kera masasa wana abatindi bali gusina maega.
yaani ni watu. Sasa huyu mwalimu atafunza nini?
Ono gose mwalimu gose arabasoma.
Lazima huyu mwalimu wa nyumbani aonewe sana,
Wikono mwalimu yonka bamonera mono.
lakini akienda mbali atafanya kazi nzuri.
Ono karaenda nakora emirimo emiya.
Mungu akajua Ibrahimu kwao hataweza kufanikiwa.
Nyasaye akamanya Ibrahimu akonyara goeta
Maana unapofanya kitu kweli, misingi ya kweli lazima ichungulie, itakufuata kutoka juu.
ekokora egento seino. Amaro sasa wekarigereri au kubwati kurumaiga ng'aere gose kwani ero ng'aigwaye ero ng'aigwa
Kwanza leo ulikuwa nini? Leo ulienda wapi? Leo ulikuwa wapi? Umekula mahindi mara ngapi?
ibituma chulire na kwagesa
Hiyo ni misingi ya nyumbani.
aina marosanka.
Omontaka binyara naona siku akulugire bakakulira ndoche banona kiere. Yaani misingi ya somo omuntu ogere buku.
Mtu anakuja kukula kwako na pale anasema ya kwamba sasa hapa imekuwaje? Misingi ya nyumbani inakuwa migumu sana.
Lakini unaenda batende
Ukienda kule kulia ukilima
abakuli babeja kulatakuwa.
hao wakuli hawezi wakuli.
Lakini unaenda yaani omuntu bakamuchulire bantu bakibatekete.
Sasa ukilima kweli, mtu anakuja anaangalia ile kazi imefanywa. Laundisi imenona sana. Laundisi imekuwa sana. Sasa unakufuata kutoka nyuma nyuma. Wanakufuata fuata.
1, 2, 3,
Mtu anahesabu 1 2 3, hizo laini 10 ni gunia.
1, 2, 3,
Mtu anahesabu 1 2, gunia 2. Sasa anahesabu laini kusimama.
mpaka tabanyarika kwekanisa chikuniko.
Ndipo sana ya kwamba huyu akifuna ya mahindi gunia 10.
Enye misingi ya kuwa Ibrahimu,
Ai, iko misingi ya sawa Abraham.
misingi ya kuwa Ibrahimu ilikuwa misingi na abudu miungu.
Amaro sasa wa Abraham. Yaani kama Rasul sasa hivi Nyasaye.
Mungu akaona na akajua Ibrahimu atakuwa hatasonga.
Ili Nyasaye akarora. Akamanya bila mambo baba atagusuka.
Na kwa ukweli wapendwa, hii kanisa mtu akiweka rongo ama aweke huko ulio simu, nitakuwa na ibada tano.
Aneke mena bantu. Kanisa yo mutanye beka no. Sanye beka alu si. Ila bene osasima tano.
Lakini nyumbani unapata mtu anaangalia, bwana pesa zinapelekwa karibu kabisa 500.
Ona anka. Orocho mota kurigiriria. Ngati bashe jirani kimisana.
Huyu mwanamke bwana ako na pesa.
Uswati ka mena ichbe.
Yaani mambo ya nyumbani ni magumu.
Ona mana kana makongu.
Misingi ya nyumbani.
Amaro sasa.
Kiweka hata mtu akinunua gari hawezi akaileta nyumbani.
Ndiga kila mota ulile gari. Taka ya taka.
Huyu hajasafisha gari miaka 10 bila hata wazazi kujua kama mtoto wako na.
Mota ko se gari ni miaka iko. Na yo ko mitu sana gari.
Kwa sababu gani?
Oko ya.
Misingi ya kwao nyumbani haitaki mtu asoke.
Amaro sasa oka. Ane timota suke.
Mtu hata akiomba gari aweke mafuta akuje nyumbani, lazima mtu ataangalia huyu ametoa gari wapi?
Mota sabe roje be mafuta. Aje Wiko mota ni Kei usore na harusi.
Misingi ya kwenu wapenda ni misingi ambayo itakukubali usoke.
Amaro sasa ino. Abantu na marosa tata kunya rosuka.
Ndio maana watu wanaishi nje, wazazi tunalia tukisema mbona watoto wameenda nje.
Kera mana mata bano kete siko. Awe bori tokwela. Kera bana ba ro
Watoto wakisikiza hili neno, kama boma mzima haitakubaliana ivunje hii misingi,
Abali kwa buri nane. Waje ke mate kwa nyamte marosaya.
hakuna vile watoto wataishi nyumbani.
Jate mana wala menyeka.
Hata Ibrahimu aliambiwa atoke nyumbani.
Ya ba mana tuwa ruka.
Eh? Misingi ya mbali nyumbani mwenyewe. Yaani kikundi kimekuja mara moja mpaka kimepalilia shamba limeisha.
Nge kule yata cha burgeri tume sikiera.
Hiyo ni misingi ya nyumbani.
Aina maroso anka.
Misingi ya nyumbani.
Amaroso anka.
Ha? Ukikonda watu wanasema ukiangalia vizuri amepata ugonjwa.
Okorea. Bantu bakubata okuliri gwe nyono burwiri.
Amechikura sana.
Akari kwege mono.
Ukiona wanasema anafaa nguo siko karibu kupasuka, kuraruka.
Okonora. Chianga chianga ona kubeka chikali kumoisana.
Siko karibu kuraruka.
Chianga taboka.
Misingi ya nyumbani.
Aina maroso anka.
Misingi.
Amaroso.
Wapendwa, misingi wakati imeinuka hausongi.
Abanchokera maroso imoki. Toli bosuka.
Lakini mbali na nyumbani.
Ona are nanka.
Na ujue hiyo misingi ufunje,
Anu manya maroso ayo ne bune.
utaendelea, utafanikiwa.
Wikosu. Nokwe.
Lolote utakapogusa mikono yako itakuwa cha baraka.
Kene yosora ona mopao. Leko cha masereka.
Hakuna kitu utafanya na mikono yako na ukose kufurahia.
Ene kora ona mopao. Ano to okera.
Wakati umetoka karibu na wapi?
Ekera kwa rule ange.
Tuendelee nao.
Tusimame sasa.
Sisemi kesho usihame kutoka nyumbani.
Anke tong'anya kuruseino.
Useme pastor alisema tuhame kutoka nyumbani.
Mami ataya tong'anya kuchinga chino.
Watauliza hiyo injili ya wapi?
Bakobori ne injili ne yararia.
Bwana Yesu asifiwe.
Onesa wa.
Ibrahimu akaambiwa,
Remo batebwa.
toka uende mahali nimekuambia.
Kanyo ene sinagochikire.
Na penye utaenda utabarikiwa.
Naso chigochia gutero
Utaitwa baba wa mataifa.
Oroku ise bw'ebisaku.
Toka kwenye misingi ulipo
Tarusa marosa ali bonore.
kwa imani.
Asokwegena.
Chua hiyo misingi inayokusumbua, tukaitangazie damu ya Yesu, tuifunje kwa jina la Yesu.
Manya marosa ali gochanda. Bararia manyika Yesu. Tobune silitire Yesu Kristo.
Misingi kuachilie usonge mbele.
Amarosa agotiga osuke bosio.
Haleluya.
Amen.
Tufunge macho yetu.
Tushika maisha yetu.
Inua mkono wako mmoja juu.
Maboko wako mukemo kigoro.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante maana tumejua juu ya misingi na tumetambua jinsi misingi inayofanya kazi. Misingi inafanya kazi usiku na mchana. Ama misingi kubwa inapofuata mtu, hakuna vile mtu atafaulu hata kama ni mtakatifu. Tunaomba Jehova Jireh ya kwamba kila misingi inayotufuata katika hali ya kuangamiza maisha yetu, katika hali ya kuturudisha nyuma, hiyo misingi tumeitangazia damu ya Yesu, hiyo misingi tumeifunja katika jina la Yesu. Tunaomba kibali Bwana, na tunaomba neema na ufahamu, tukajue jinsi misingi inastahili kuvunjwa. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe milele, maana ni jina la baraka. Kwa jina la Yesu Kristo, kila misingi ya kutaoa, kila misingi ya kutaolewa, kila misingi ya kutasonga, hiyo misingi tumeifunja kuanzia leo, ikashindwe sasa katika jina la Yesu. Tunaomba amani pamoja na ushindi na mwelekeo kati ya maisha ya kila mmoja, kila mmoja ambaye yuko hapa siku ya leo, ambaye misingi inayefuata, hiyo misingi tumeitangazia damu ya Yesu na tumeitumia moto. Kila misingi ya kutaanza mbele ichomeke, kila misingi ya kutasonga ichomeke na kutuachilia katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.